Sasa namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kwenda kuwakabili Simba hiyo kesho.
Kwanza niseme shukrani, tumeamka salama sisi kama wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri. Tunajua tunaenda kukutana na timu iliyokuwa timu kubwa Simba. Ukizungumzia Simba ujue unataja ni timu bora Afrika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mindset yetu tumeiweka kwa ajili ya mechi ya kesho, ili mradi itupe matokeo kutokana na msimamo wa ligi ulivyo. Hatuko kwenye sehemu nzuri, lakini tumejipanga na tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Tumeona makosa tunayoyafanya mara kwa mara tusiyarudie kwenye siku ya kesho.
Saidi, nafasi ya 15, labda kuna watu tayari wamekwisha kata tamaa na Tabora United. Ukiwa kama mchezaji, waambie wale ambao wamekata tamaa na timu yenu kwamba inawezekana, uwezekano upo nyinyi kuendelea kusalia ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Ya, uwezekano upo kwa sababu ukija ukiangalia sisi kama wachezaji bado hatujakata tamaa. Kwa hiyo mtu aliyetukatia tamaa maana yake sisi atakuwa sio mmoja katika sisi. Sisi wenyewe tunaamini tunaweza tukapata nafasi na tukaendelea msimu ujao wa ligi.
Maswali kwa mchezaji?
Saidi, tumejaribu kurejea katika michezo yenu mitano iliyopita, michezo miwili mkiwa away mmeshindwa kupata alama. Hii inawapa hofu kiasi gani mnapoelekea kucheza uwanjani nyumbani kuelekea katika kutafuta alama tatu?
Unajua mpira ni mchezo wa kutumia sana akili. Kwa hiyo unavyoenda kwa mpinzani wako, kwa hiyo lazima ujipange kwa ajili ya matokeo. Sisi kwetu inatupa pressure kubwa ya matokeo kwa sababu ya nafasi tulikopo tuko nayo. Kwa hiyo tunaamini siku ya kesho kuna vitu vingi vitaenda kubadilika.
Swali?
Wewe ni captain wa hili kundi na unaona kuna mtawalia wa kupoteza matokeo. Wewe kama wewe sasa na agizo lako kwa wachezaji, namna gani mnaamua kujiorganize upya na kunyanyuka kuelekea michezo hususan michezo dhidi ya Simba?
Mara nyingi huwa tunakaa vikao sisi kama wachezaji na baadhi ya masini niliokuwa niko nao kwenye timu, huwa tunapeana morali ya mara kwa mara. Kwa hiyo na tumeongea na hata tulivyorudi mazoezini kwenye hizi siku tatu nne tulizokuwa tunafanya mazoezi pamoja, kuna vitu tumekuja tumeviongea na tumevifanyia mazoezi. Kwa hiyo tunaamini siku ya kesho tutaenda kufanya kitu kipi ambacho Watanzania watakuja kukiona.
Okay, swali la mwisho.
Kapteni, unaizungumziaje Simba ambayo imepata mtawalia wa kupoteza kwa wachezaji wote kama mchezaji mmoja, lakini pia na wachezaji wengine ambao ni wa namba 2? Hii inaleta urahisi au kuna ugumu na kwenye mchezo wa kesho?
Unavyoenda kucheza mechi kama hii na hususan timu kubwa kama Simba, haina mchezaji mmoja. Umeona Simba kuna wachezaji hawapo, lakini bado still inafanya vizuri baadhi ya mechi. Kwa hiyo sisi haitutoi kwenye reli au haiwezi katupa urahisi wa kusema ile mechi ni rahisi. Kwa hiyo sisi tutaenda tu na strategy yetu ile tuliotoka nayo kwa kutupanga kwamba kuna kitu tunatakiwa tuende tukakifanye kwenye mechi ya kesho.
Saidi, shukrani sana.